Tayari watu washachungulia.
Ushindi upo.
Mshachungulia nini?
Watu ambao wanacheza mechi zenu nani unaambia nini?
Naambia waendelee kucheza lakini zitawakosti. Waendelee kuzicheza lakini zitawakosti na wataona aibu.
Mama Bocco mmemwalika Boniface Mwamposa Mtupa Bulldozer kwenye mechi.
Mpaka mkuu wa mkoa wa Tabora, kwani hujasikia? Wote tumewaalika na wanakuja.
Nyie wakorofi, nyie wakorofi.
Mwamposa kakufanya nini Mwamposa?
Mwamposa kwanza anataka akija nimkabidhi kijana wangu Mtare, ndio maana tunamwahidi aje, naye tumemwalika.
Mtale aombewe.
Vuka na chako unaona kukiona.
Ndio maana yake. Tutavuka na ushindi wetu. Na magoli yetu 4 na ushindi wetu.
Kwamba Mutale anahitaji maombi Maboko.
Na nusu finali tunaiona. Nilimwambia juzi kati, si niliongea kwamba nampeleka kwa Mwamposa. Bahati nzuri kabla sijafika kaweza. Hivi namsubiri Jumatano akija nimuongezee.
Muongezee upako.
Maboko mnatamba nyinyi, mnajiamini.
Tunaringa babu, tunajidai na Simba yetu. Hatuna shida.
Simba yenu inawapa kiburi mjini.
Yaani hatuna shida. Si unatuona tunatamba miji yote. Hatuogopi goli mbili wala nini, tunatamba. Na bado tunaendelea kutamba.
Wale wengine wanawaombea njaa.
Njaa itawafika hao, si shibe tu. Tunaona ubwabwa huo hapo.
Wape salamu Mama Bocco.
Na hapa salamu wakae watulie waangalie hiyo Jumatano mnyama anavomuua mtu, anavomburugiza goli 4 bila.
Semaji angetiwa ndani semaji.
La huko. Yule mtoto wangu lakini ana mdomo mdomo yule mtoto. Maneno yake sometimes yanakera Ally Kamwe. Apunguze mdomo. Atakuja kustukia siku yuko selo kabisa.
Wanasema utani wa jadi.
Utani sasa unavuka. Wewe huwezi kumwambia mkuu wa mkoa maneno yale. Apunguze mdomo mwanangu.
Lakini uliumia kwa mwanao kuwekwa selo Mama Bocco, maana ni mwanao yule.
Mwanangu nampenda. Mimi Ally Kamwe sina shida naye, ni mwanangu. Nampenda. Sina tabu naye, sina wasiwasi naye. Nilimuonea tu imani. Yeah.
Nikushukuru sana mama.
Asante sana.
United kwanza kwa kufika kwa muda mwafaka bila kukimbia. Cha pili kwanza wako bora. Ninaposema wako bora, angalia kwanza mimi nilipokuwa nawachukulia mara ya kwanza, nilikuwa najua ni timu ambayo ipo ipo tu, kumbe wako vizuri. Alafu nilipokuja kukigundua zaidi, hawa Songea sio Songea United, hawa watakuwa Majimaji. Unaikumbuka ile timu ya Majimaji ile? Sasa hawa ndo Majimaji wenyewe. Kwanza niwapongeza, wameonyesha mchezo mzuri. Kwanza ukiangalia jinsi uchezaji wao kwamba hata wao wenyewe kweli hata hapo walipofikia wanahitaji pongezi. Sio kama watu wengine wale unaona wanaelekea kwenye mechi husika, mwisho siku wanakimbia. Kwa hiyo tuwapongeze wapinzani wetu, lakini mwisho siku tumekwenda kukutana wote bora, lakini mimi nimekuwa bora zaidi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nimeshaingia kwenye nane bora. Kwa hiyo niwapongeze kwanza, nipongeze golikipa wao kwanza, yuko vizuri katika ile michomo ambayo ameiokoa. Unaona kabisa Songea United kuna vitu fulani fulani, na niwaambie wakionyesha moyo huu ambao umetuonyesha leo, maana hii inaitwa ni chachu, na wapa asilimia kubwa misimu ijayo kwenye ligi kuu Tanzania bara watakuja kucheza hata wao pia. Kwa hiyo niwashukuru, wameonyesha mchezo mzuri kweli kweli. Kwa jinsi nilipokuwa naangalia mara ya kwanza hawa Songea, nilikuwa najua kabisa hapa kuna 8, kuna 9, lakini nilikuwa nachukulia kama katimu moja kaizeize, lakini kako bora.
Kwamba mliwachukulia poa.
Kwanza niwapongeze kwanza kwa kuja muda mwafaka, hawajakimbia kwa sababu watu sasa hivi wakituona sisi mbio, lakini
Kwa timu hii Aziz Ki kanenepa paka kitu gani jamani?
Aziz Ki, unajua unanenepa kulingana na unakula kitu gani na pesa mfukoni imo. Huwezi kunenepa, huwezi kuwa na maisha mazuri kama huna pesa mfukoni. Wenyewe vijana sasa hivi wanaita vifaranga mkononi, mfukoni. Kwa hiyo niwapongeze kwamba kwanza kuna timu jana imecheza, juzi imecheza hapa 2-1, na ukiangalia kitimu ambacho amecheza nacho unaona ni kitimu ambacho kipo Big Man, kwa sababu ni kigugo ile timu ambayo amecheza nayo mtoto mmoja.
Asa Utopolo, wewe Songea unasema ngumu. Big Man kwa nini useme na wao ngumu?
Kaka, ukigugo Songea United ndio Majimaji. Majimaji walikuwa hapo kwenye ligi kuu, lakini ukikuja kugugo wale nani Big Man wale, ukija kugugo hata kwenye championship hawamo, labda uende kuangalia kwenye timu za serikali za mitaa huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi kaenda kukutana na timu mbovu. Kwa hiyo hii timu ya Singida United kama Olaita angekutana na mtoto wa Mudi hapa leo hapa, mtoto wa Mudi tulikuwa tunamsahau katika kuingia nane bora, lakini unaona Songea United wamekuwa bora mwisho wa siku, lakini tumewatoa pamoja na ubora wao. Kwa hiyo unakutana na timu bora, lakini unakwenda kukutana naye anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwapongeze kuhusu hicho. Huenda kaangalia michuano mingine huko Songea, kama misimu ijayo watarudi kwenye ligi kuu, watakuja kwenye ligi kuu, lakini leo nimeviona vitu fulani fulani hivi.
Mzee Utopolo, kuna beki mmoja pale ya Songea United wanakuambia ni bora kuliko Mwamnyeto.
Jamaa tuombeni radhi. Mwamnyeto ataendelea kuwa bado Mwamnyeto, amiri jeshi mkuu, waziri wa ulinzi. Kwa hiyo hoya Songea, naweza nikasema kwa chachu walioionyesha, ndio maana nawapongeza kwa kile Walichotuonyesha tumekutana wote, tuko bora. Nilichomzidi mimi ni kuwa bora zaidi yake. Unajua katika ubora, unajua kuna ubora zaidi yako. Kwa una ubora lakini unakutana na bora uliokuwa bora zaidi yako. Ndio maana nimekuwa timu kama hii, kama anakwenda kukutana na wale watoto wa Mudi, mtoto wa Mudi leo tulikuwa tunamsahau hapa. Kwa hiyo ingekuwa bye bye. Ukiangalia hata mechi ya juzi unaona bila penalti ngoma ilikuwa 1-1 ile, lakini leo nimepiga 2-3. Tunaelewana sijui. Kwa Songea wameonyesha vitu fulani fulani hivi, kama atakuwa na moyo huu kwenye ligi kuu, najua misimu ijao ya mbele huko watakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini hao naomba labda wanijibu kama ni Songea ambao najua mimi ama Majimaji ile ndio kunaonekana.
Wewe unajua ipi?
Mimi naona kama wale Majimaji wale kuchukua daraja wale, mimi siamini kama ni Songea.
Wamekutishia amani leo.
Na naona kidogo kama mtu mzima niko natishiwa nyao hivi, lakini amekwenda kukutana na sisi tuko bora zaidi yao. Unaelewana zaidi. Kwa hiyo inatakiwa timu kama hizi zisiogope nembo ya Yanga, zije tu uwanjani tupambane. Ukipigwa 5 unashukuru Mungu, ukipigwa 2 unashukuru Mungu. Lakini sio unaiona nembo ya Yanga daima mbele nyuma mwiko na wala mbele. Mwisho siku unaweza kusumbua wazee, sio unaelewana sijui.
Nini umekimbia?
Nani kakimbia?
Wazee wao wametoka hadharani wamezungumza.
Jamani ndugu zanguni, wazee wao, unajua wale wazee wanatetea uovu.
Au hujawasikia wazee wao?
Unajua kuna kutetea yale maovu, yale wanachokitetea ni uovu mtupu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona waziri yule ana mambo mengi ya kufanya, mwisho wa siku anamhangaisha. Kwanza ilitakiwa wale walioaisha mchezo ndio waje pale walipofanyika mkutano juzi, mpaka na tazi kazima ndio itakuwa wale waje. Lakini mwisho wa siku anamtuma mzee ambao hata kwenye kamati ile hayumo. Yeye waziri wa michezo na mambo mengi ya kufanya. Sisi kama Yanga tushasema mechi ya tarehe 8 imeshaisha, tugewe pointi zetu 3 na goli zetu 5. Lakini kuhusu kumsumbua yule mzee wa watu na kazi nyingi za kiserikali jamani.
Wanasema hivi, mtake mstake mtacheza.
Jamani, si tupo Tanzania hii. Jamani, Yanga si tupo sisi. Labda kidogo wakitaka tuwaelewe kidogo. Wajiuzuru bodi ya zima ile, bodi ya ligi zima wajiuzuru ile.
Hizo kelele za chura zimtishi tembo kunywa maji.
Unatuona sisi kama Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko. Sasa tuwezi kwenda daima nyuma mbele mwiko. Daima mbele nyuma mwiko. Tuwezi kusema daima nyuma mbele mwiko. Sisi tunasema pointi 3 wanatoa. Na kama wanataka tucheze wajiuzuru bodi zima ile. Kama atajiuzuru bodi wale walioahirisha ule mchezo. Kama wale watajiuzuru, mtoto wa Mudi mlete hata sasa hivi. Lakini kama bodi ya ligi iliahirisha mchezo wako vile vile, hatucheze sisi, hatucheze.
Kwamba unyi ugomvi wenu sio na Simba tena bali na bodi.
Sisi hata mtoto wa Mudi kachangia, kwa sababu mtoto wa Mudi naweza nikasema kama ameenda mayanikiza, kwa sababu mtoto wa Mudi kutoka ile tarehe 7 usiku alishasema kesho alete timu uwanjani, sio nielewana. Kwa bodi ya ligi yani wamefanya kama kuanikizwa tu, yani wale tunalaumu, alafu kidogo nawaambia kwamba hao watoto wa Mudi walianza tangia kugoma tangia ile tarehe 7. Kwa hiyo walishaona na timu mbovu, wana majeruhi wengi, wakina Debora wengi walikuwa na mafua kule, mwisho wa siku wanakuja kututishia na mbuzi kwa kwenye BM, mwisho wa siku wanasema tarehe 8 waingize timu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasema pointi 3 wanazitoa, na tumewapa siku 12 watupe majibu. Pointi 3 zipo au hamna? Kama hamna tuenda zetu kasi, wale ndio wanaenda kuamua wale.
Utopolo wanakuambia Aziz Ki kiungo chake kimeshuka, amenenepa kama kitu gani?
Lazima waongee hivyo. Sasa kama wanasema Aziz Ki kanenepa, ndio maana nimekuambia katika maisha huwezi kunenepa kama una hela, kwa sababu ukiangalia matuzo aliyopata, kwanza ili uweze kuwini maishani, uweze kunenepa, lazima uwe na my wife nyumbani. Huwezi kunenepa una wife, unakula chakula cha mama ntilie. Kama unavyoona katoa ng'ombe ngapi? Katoa ng'ombe kama 30, fuso 3. Nani anayeweza? Tuliona ame amefunga ndoa kimya kimya, hakuna mtu, hakuna cha mshenga, hakuna hata shahidi. Kwa Aziz Ki analelewa jamani, analishwa, anatuzwa.